Kwa lazima ujue kanisa limefika mwisho. Yesu anakuja kuchukua watakatifu. Unapoona vita zinaendelea, ujue zote ni dalili za kurudi kwa Yesu mara ya pili.
Hizo silaha zote mnazozisikia, sijui zinaandaliwa, sijui zinakokiwa, sijui zinafanyaje, yaani hizo zote kwa ajili ya Israeli, taifa teule la Mungu. Ukisikia sijui Gaza, sijui wamepiga, sijui wamepiga kipande hiki, sijui wapi, ujue yote kinachotafutwa ni pale kwenye msikiti wa Al Aqsa uondolewe, liwekwe kanisa. Acha tuongee ukweli, pengine hujui. Kwa hiyo ninapokuambia uko mahali sahihi, elewa uko mahali sahihi, tulia kwenye safina.
Amina.
Unataka kuchungulia kwenye dirisha nje kuna nini?
Utakwenda na maji. Uko nje kuna mambo mengi, uko nje kuna mambo mengi, kuna dhambi na mtesa mwanadamu, usichungulie.
Mchungaji anasema atakaa VIP, PP, si VIP angapi huko. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu vingine, hebu tujitamkie jamani, hii kazi ya Mungu hatujaanza kufanya leo, hatujaanza kufanya jana.
Mimi tumeanza kuhubiri Injili, nimekuja kukutana na mtumishi wa Mungu akasema, tangia nimeanza kuhubiri Injili sijawahi kukutana na mtu jasiri kama wewe, sijawahi kuona kamanda kama wewe. Nasema nataka nikwambie ya kwamba Yesu amenituma niseme na kanisa ya kwamba ufalme wa mbinguni umekaribia. Lazima ufue nguo zako leo, uhakikishe uko safi, uhakikishe uko safi, ili atakaporudi Baba twende wote kule mbinguni kumlaki. Tukiwa pale mbinguni, pale hewani tutakwenda kufanya kazi mbili. Kazi ya kwanza, zinakwenda kupimwa kazi zetu. Wewe unayehubiri endelea kuhubiri, wewe unayeimba endelea kuimba. Asante baba mchungaji amesema nataka kukuza karama na vipawa, ili utakapokwenda kutoa hesabu yako, kipawa chako umekifanyia kazi sawasawa, utalipwa sawasawa na matendo yako. Unaendelea kutenda mema, endelea kutenda mema, usiogope. Inakuja siku ya malipo, inakuja siku ya mshahara, inakuja siku ya kuketi, inakuja siku ya furaha. Biblia inasema duniani mnayo dhiki, lakini jipeni moyo.
Amen.
Yaani wewe Mungu hawezi kuchoma hii dunia, upo. Mungu asingeleta gharika Nuhu hajaingia ndani ya safina. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukisikia vita, sijui ukisikia nini, hivi ni vionjo tu, hauwezi kupatwa na mabaya. Sasa sikiliza, iko hapa.
Subiri Yesu akija kukunyakua. Subiri Yesu akaja kuchukua kanisa. Subiri kamanda atakapochukua watakatifu, wale watakaobaki. Manake walikuwa wanakula mali, wanaponda mali kwa sababu ya watakatifu wapo. Wakiondoka watakatifu
duniani hakuna tena, hakuna amani,
hakuna amani, kutakuwa na vita. Kwa lazima tujue kanisa limefika wapi.
Kuna baadhi ya mambo nilikuwa nayafuatilia,